Nyuma mwiko wamecheza yale mashindano. Kila siku timu yao inapambana na wachezaji waliowasajili moja kwa moja ambao wataenda nao kwenye mashindano ya kimataifa wanao. Umeona majaribio hata mmoja hapo? Rais wao katoka kaenda Uganda, kafanya mipango ya Okello, karudi nusu fainali Zanzibar.
Siku hiyo hiyo.
Hata kama mshabiki timu ikipoteza mechi, ukiambiwa imepoteza mechi, unaweza kumlaumu mtu kama yule? Kwa nini si watu wote hawajitambui? Leo mshabiki kaenda kuipokea timu ya taifa Benja nani pale uwanja wa Mwalimu Nyerere, kajua wajibu wa timu yake akasapoti. Katoka Mwalimu Nyerere kapanda bote kaenda Unguja.
Anakutana na kipigo.
Mshabiki ndo ana moyo wa kuifuatilia timu yake kuliko anayetuongoza. Mimi na uhakika kama katika viongozi wetu kiongozi mmoja angekuwa na majukumu mengine, angekuambia Zanzibar siwahi, mimi leo nina majukumu. Mshabiki katoka airport, tena wameambiwa saa 4, ndege imetua saa 8, na mtu saa 8 kachukua boda kaenda bandarini kaja kupiga kelele Simba ishinde.